Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya DIAMOND Platnumz na mzazi mwenzake HAMISA Mobetto. DIAMOND amekuja kufunguka mambo mazito sana kwenye video hiyo ambayo ninaenda kukusogezea hapo baadaye. Lakini DIAMOND nimemnukuu akisema hivi: mama halisi ndiye anayemjua baba wa mtoto. Maneno ya DIAMOND Platnumz hayo. Sitaki kumhukumu mtoto kwa sababu naamini ni malaika, na muda mwingine vitu kama hivi vinaweza kumkosesha mtoto haki zake za msingi. Hizi habari nimeanza kuzisikia kitambo sana, lakini siku zote mama ndiye anajua baba wa mtoto ni nani. Hayo yalikuwa ni maneno ya DIAMOND Platnumz kwenye video hii ambayo naenda kukusogezea. Hebu tuende ukatazame video hii hapa ya DIAMOND Platnumz, amezungumza kiurefu sana kuhusiana na sakata hili la mtoto wake Dylan.
Ule mtoto ni mdogo eh?
Ndio.
Mtoto mdogo.
Ndio.
Na inakuwa ni kitu kibaya sana
Ndio.
inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua. Mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto.
Ndio.
Pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia.
Ndio.
Kwa mimi sio mama, mama mwenyewe ndo mjuaji.
Ndio.
Nimeziona, nimezisikia na sikuanza kuzisikia mwaka huu, nimezisikia zamani sana.
Ndio.
Mimi nazijua zamani sana.
Ndio.
Nazifahamu kitambo sana. Kitambo sana, zamani sana na yani kuna vitu vingi story sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Unajua kwa sitaki kumhukumu kwa chochote.
Ndio.
Kwa sababu ule ni malaika Mungu.
Ndio.
Na mimi kama DIAMOND, mimi nishakuwa nawasaidia na wawezesha watoto au wengi ambao pengine sio damu yangu.
Ndio.
So mimi nihitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au
Ndio. DIAMOND aliendelea kufunguka hivi.
kufanya nini au unajua hivyo.
Ndio.
Niko cool tu, lakini tu sasa kwa wazazi unajua kuomba tu na sio tu kwake, labda pengine kama kuna yote au nini, sitaki kusema ni kulitolea sahihi ni hivi au iko hivi, kwa sababu
Ndio. Du. Ndio. Du.
mwenye ufahamu wa ukweli hiyo inakuwa ni mzazi wa kike.
DIAMOND aliendelea kufunguka hivi.
Mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua.
Inasemekana wewe ndo baba wa mtoto.
Hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Kwa hiyo nimeanza kuzichunguza, kuzifuatilia
Kumbe umezisikia kitambo.
na nini hivi. Yaani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye.
Hapa inabidi tumtafute HAMISA Mobetto.
Muda sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ule malaika bana. So tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa
Ndio. Ndio. Ndio.
kuwa anajua bana. So sema tu mamake sasa mwenyewe kwa namna nzuri ya kuweka mtoto ili
Mama yake tena. Kweli.
unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto hujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi.
Ndio.
Yaani mimi kuna namna hujisikii vizuri.
Ndio.
Looking at myself the way how I grew up
Yep.
kwa maisha yangu, yani unajua hivyo.
Ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa
Ndio.
mkubwa. Nadhani sikumbuki mwaka
Oh yes.
2000, 2000 na kitu, si 2000 na ngapi?
Oh, really?
For real.
Nadhani kabla hii juzi watu ambao wanasikia mimi nishajuaga zamani.
Unyama sana.
Jamaa hata alikuwa akiongea Mzee Abdul, kwa siwezi kumjibu, siwezi kusema nini na nini.
Umetisha sana bro.
Nabaki naona kama mwisho wa siku bwana, mzee wangu namwekea heshima. Mambo ya wazazi mimi naheshimugi sana, mambo ya watoto naheshimu sana kwa sababu mwisho wa siku hii dunia tunapita tu.
Unyama sana. No mala wa.
Very true, very true.
Yani tutakufa. Kwa maana Na tusiangalie sana
Hiyo ni kweli bro.
kwenye undugu za damu sio damu, lakini mtu kama anachoweza kusaidia zaidi kama gani basi.
Nafikiria amemsikiliza Diamond kwa ufasaha, amefunguka mambo mengi sana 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 sana, lakini wadau wamekuja kuzungumza kwenye komenti zao, wakiweka komenti zao safi kabisa, kama tutazinukuu kama ifuatavyo. Wadau walizungumza hivi kama ifuatavyo. Huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi: kwa jinsi Diamond anavyoongea kwa kuzunguka zunguka, hapo huyo mtoto sio wa kwake du. Kwa jinsi Diamond anavyoongea kwa kuzunguka zunguka, hapo huyo mtoto sio wa kwake kwa kweli. Aliweka komenti yake safi kabisa akasema, kwa namna anavyoongea Diamond, huyu mtoto wa Hamisa sio wa kwake du. He. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake nzuri tu akazungumzia kuhusu sakata hili akasema hivi: huyo mtoto akikua atajuta kuhusishwa kwenye hiyo familia yenye majungu kila kukicha, uswahili kila kukicha, wapuuzi tu. Oh, huyo mtoto akikua atajuta kuhusishwa kwenye hiyo familia yenye majungu kila kukicha, uswahili kila kukicha, upuuzi tu. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: kwenye hili tunasimama na Mwambino. Kwenye hili swala la mtoto tunasimama na Mwambino. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka akasema yule mtoto sio wa kwake. Oh, Lakini huyu hapa alikuja akasema wataalam tuliosoma Cuba tushaelewa mtoto sio wa Diamond. Wataalamu ambao wamesoma Cuba wameshaelewa mtoto sio wa Diamond. Diamond, asante kwa kutujuza kuwa mtoto sio wako. Hamisa, tuambie baba wa mtoto ni nani? Ni Billnass au ni Jagwa kutoka Kenya? Lakini huyu hapa du, msenge sana huyu. Oh. He. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwenye akili ameelewa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Olo ini olo, wanawake sisi. Akaweka emoji za kuwanyoshea mikono. Lakini Juma Lokole JJ yeye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema, Hamisa muonyeshe mtoto baba yake bana. Oh, chawa mkubwa kabisa huyu wa Diamond Platnumz anasema Hamisa, muonyeshe Dylan ambaye ni mwanao baba yake ni nani? Mwambie tu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ulivyomsikiliza Diamond Platnumz, vipi mtoto huyo ni wa kwake ama la hasha, mtoto atakuwa ni wa nani? Hamisa tuambie ukweli, mtoto ni wa nani? Kwa sababu Diamond naona anazunguka zunguka. Ukifuatilia moja ya video ambayo nimekusogezea hapo, Diamond amezunguka zunguka sana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.